Mahakama ya juu nikimaanisha High Court imeweza kutoa mwelekeo kutokana na kesi ambazo ziliweza kuwasilishwa mahakamani zikitaka mahakama hiyo iweze kutoa uamuzi kwamba mashirika na Wakenya waweze kumshtaki Rais Ruto na utawala wake katika mahakama ya kimataifa ya ICC. Katika kanda hii ninaomba nikuelezee uamuzi ambao umeweza kutolewa mahakamani. Je, Wakenya walikuwa wanatarajia uamuzi ambao umeweza kutolewa? Na mbona mahakama imeweza kuamua kutoa uamuzi ambao wameweza kuutoa? Kwa hivyo tafadhali ganda nami, hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakuelezea kila kitu ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Please piga subscription, consider sharing our content to at least one group or three. Please, when you subscribe, remember to turn on the notification bell, because when you click that notification bell, at least when we upload a video, YouTube notifies you. Karibu tusonge mbele wapenzi watazamaji. So siku ya Ijumaa mnamo tarehe 9 mwezi wa Mei mwaka 2025, mahakama ya juu nikimaanisha High Court iliweza kukataa ombi ambalo liliweza kuomba mahakama kwamba kesi za kutekwa nyara kwa wananchi, kesi za kufichwa kwa wananchi enforced disappearances, pamoja na kesi za mauaji ya vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya ambao wanapingana na serikali ya Mheshimiwa Ruto ziweze kupelekwa katika mahakama za ICC. So Wakenya pamoja na mashirika mbalimbali yaliweza kuenda mahakamani yakiomba mahakama iweze kuamuru kwamba kesi hizo ambazo zinahusiana na mauaji au utekaji nyara pamoja na kufichwa kwa vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya ambao wanapingana na serikali ya Mheshimiwa Ruto, kesi zile zipelekwe upande wa ICC. Mbona mahakama imeweza kukataa kupeana uamuzi kwamba kesi zile ziende upande wa ICC ama ukipenda International Criminal Courts? Justice Lawrence Mugambi siku ya Ijumaa tarehe 9 Mei mwaka 2025 alisema kwamba hawezi akapeana maamuzi hayo ama mwelekeo huo ambao uliweza kuombwa na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kama vile Kituo cha Sheria, Haki Afrika pamoja na Mkenya ambaye anaitwa Charles Njue, kwa sababu Kenya haijaweza kuporomoka. Sikiliza jinsi ambavyo aliweza kusema. Justice Lawrence Mugambi on Friday, May 9th, said he could not grant orders sought by rights group Kituo cha Sheria and Haki Africa and an individual Charles Njue because Kenya is not a failed state. Kulingana na huyu Jaji Lawrence Mugambi anasema kwamba Kenya haijaweza kuzama, Kenya haijaweza kutumbukia kwenye shimo. Kwa hivyo Kenya iko na mahakama zake, hakuna haja ya kupeleka kesi upande wa ICC. Wananchi walikuwa wanasubiri kesi ziweze kupelekwa ICC, ndiposa familia ambazo ziliweza kupata pigo kwenye wale ambao waliweza kuuawa, wale ambao waliweza kutekwa nyara ziweze kupata haki. Katika kesi yao, in their petition, katika kesi yao Kituo cha Sheria pamoja na Haki Afrika na Mr. Njue walikuwa wanataka serikali kupitia kwa mahakama kesi zile ziweze kupelekwa Hague kwa kile ambacho waliweza kumlaumu William Ruto ameweza kufeli kupea familia za wale ambao waliweza kupata msiba kipindi cha maandamano na wale ambao waliweza kutekwa nyara na wale ambao wameweza kupotea haki. So haya mashirika ambayo yaliweza kwenda mahakamani wanasema kwamba serikali imeshindwa kupea hizi familia haki zao. Kwa hivyo ni heri kesi ziweze kwenda ICC Hague, ndiposa hizi familia ziweze kupata haki, kwa sababu wanahisi kwamba majaji ambao wako hapa nchini Kenya watahongwa. Kulingana na wale walalamikaji ambao waliweza kuwasilisha kesi mahakamani, wanahisi kwamba Hague majaji hawawezi wakahongwa. Kwa hivyo kesi ikipelekwa Hague, Wakenya watapata haki. Justice Mugambi noted that the national institutions are capable of handling cases involving the abductions and the killings. Nasikia Jaji Mugambi jinsi ambavyo ameweza kusema institutions, mashirika ya kiserikali yako na nguvu ya kuweza kushughulikia kesi kama hizi za mauaji pamoja na utekaji nyara. Let me ask. Hapa nayo ninapingana na Lawrence Mugambi. Kwa nini? Mfano, kuna wale Wakenya ambao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano ya Azimio. Hadi wa leo hakuna haki ambayo imeweza kupatikana. Uchunguzi unaweza ukafanyika, lakini hakuna kitu ambacho kinachukuliwa. Hakuna hatua, kwa sababu taifa letu la Kenya ni corrupt. Mfano, si kuna kifo cha George Saitoti, tukaambiwa kwamba uchunguzi utafanyika na wale ambao watapatikana na makosa watapelekwa ama watachukuliwa hatua. Familia haijawahi pata fidia. Wakenya wana imani na institutions za Kenya kwa sababu kuna hongo ambayo inatumika katika taifa letu la Kenya. Nikimnukuu Lawrence Mugambi kutoka maamuzi ambayo aliweza kutoa mahakamani, alisema kwamba Kenya has not yet reached a point where it is unable to handle such matters. There is insufficient evidence to demonstrate that Kenya's national systems had failed in addressing this concern effectively. Katika uamuzi huo ambao uliweza kutolewa na Jaji Mugambi, alisema kwamba of course kesi hizi za mauaji ya vijana wa Gen Z, kesi hizi za polisi kuweza kuwaua wananchi ambao wanaandamana kipindi cha kupingana na serikali ziko mahakamani na washukiwa wengine wao wamekamatwa, na shirika ambalo linapaswa kuweza kushughulikia haya mambo ni shirika la Independent Policing Oversight Authority, IPOA. So kulingana na mahakama wanasema kwamba IPOA ndio inafaa kuweza kufanya uchunguzi. Wakishafanya uchunguzi, wakimaliza, files ziweze kufikishwa kwa ODPP pamoja na DCI waanze kufanya uchunguzi. Wale ambao watapatikana wako na makosa watakamatwa na kesi itapelekwa mahakamani. Wakipatikana wako na makosa watapigwa faini ama waweza kufungwa maisha. So kulingana na Bwana Lawrence Mugambi anasema kwamba IPOA ndio imeweza kulalia masikio. Mfano Bwana Lawrence Mugambi anasema hivi, uchunguzi ambao utafanyika maybe na maafisa wa polisi wakishirikiana na IPOA, huo uchunguzi hautaweza kupeana haki. Familia hazijawahi pata haki penye maafisa wa polisi wameanza uchunguzi. Kwa hivyo shirika ambalo linapaswa kuweza kufanya uchunguzi ni IPOA peke yake bila kuingililiwa na mtu yeyote. So ninauliza, tangia IPOA ilipoanza kufanya uchunguzi, Gen Z waliweza kuaga last year. Mwaka mmoja unakaribia kukamilika. IPOA imeweza kupata wangapi ambao wako na makosa na wamechukuliwa hatua? Of course, katika uamuzi wake Lawrence Mugambi aliweza kusema kwamba serikali hii ya Mheshimiwa Ruto imeweza kufeli kwa sababu kuna uongezeko wa kukamatwa kwa vijana wa Gen Z na kuna ongezeko la kutoroshwa kwa vijana wa Gen Z na kuna ongezeko la kuteka nyara kwa vijana wa Gen Z pamoja na mauaji, kitu ambacho kimeweza kuhakikisha kwamba ama kitu ambacho kimeweza kuonyesha kwamba kuna ukiukaji wa haki za kibinadamu katika taifa letu. Licha ya Jaji Lawrence Mugambi kupata kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kuvunja haki za kibinadamu, yani it has gone against humanity, crimes against humanity, hakuweza kukubali kwamba zile kesi ziweze kupelekwa ICC, na badala yake aliweza kusema kwamba IPOA ifanye uchunguzi alafu Kenya iweze kushughulikia mambo yake peke yake. Je, Wakenya watapata haki? Maneno haya ya Jaji Lawrence Mugambi kukataa kupeana uamuzi kwamba kesi ziweze kupelekwa ICC unakuja siku chache tu baada ya kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka siku za hivi karibuni kuapa kwamba atampeleka Rais William Ruto ICC kutokana na mauaji ama kutokana na uongezeko ama kutokana na ongezeko la mauaji ambalo linaendelea katika taifa letu la Kenya. Katika barua ambayo Kalonzo Musyoka aliweza kuitoa kwenye mitandao ya kijamii juzi, ambayo iliweza kutia signature ama iliweza kutiwa signature naye Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi pamoja na Martha Karua, waliweza kushtumu vitendo vya mauaji ya wananchi Moso, kitendo ambacho kiliweza kutendeka hivi majuzi upande wa Ang'ata Barikoi, Narok County, mahala ambapo wananchi walikuwa wanang'ang'ania shamba lao na serikali ikiwapiga risasi. Kulingana na viongozi hawa, mnamo tarehe 28 Aprili, kesi hizi za mauaji ya Ang'ata zilikuwa zimewachochea kuweza kupeleka serikali hii ya Mheshimiwa Ruto upande wa ICC, kwa sababu aliweza kusema kwamba huu ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Na vile vile hatua hii ya kupeleka Rais William Ruto ICC na serikali yake ilikuja baada ya BBC kuweza kutoa ripoti yao ambayo iliweza kuonyesha kwamba afisa wa polisi KDF waliweza kuhusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z ndani na nje ya parliament mwaka uliopita. Lakini licha ya hayo yote, Lawrence Mugambi, jaji wa High Court, ameweza kusema kwamba Kenya haijaweza kufeli. Hakuna haja ya kupeleka kesi upande wa ICC. Kenya wache iweze kushughulikia mambo yao hapa nchini. President Ruto mwenyewe amewahi onja utamu na ubaya wa ICC kipindi ambapo aliweza kupelekwa ICC kwa tuhuma za kuchochea vita vya mwaka 2007 pamoja na mwaka 2008. Je, yaweze ikawa kwamba serikali iliweza kumuita Lawrence Mugambi wakamwambia kwamba bwana, hakuna haja ya kusukuma hii kesi ienda ICC, kwa sababu ukisukuma hii kesi ienda ICC mambo yataenda kukaa magumu ama mambo yataenda kukaa makali. Sijui wazo lako ni lipi? Je, unahisi kwamba kuna mkono wa serikali hapa ndani? Kuna mkono wa serikali ambao uliweza kuchochea mahakama haikuweza kuruhusu kesi hizi zipelekwe upande wa ICC?
Je, yaweze ikawa kwamba serikali imeogopa baada ya BBC kuweza kutoa ripoti yao ambayo iliweza kuonyesha jinsi ambavyo vijana waliweza kuuawa na maafisa wa polisi pamoja na KDF. Kwa hivyo wakaweza kuamuru kwamba wacha mambo yetu yaweze kushughulikiwa hapa nchini. Kwa sababu kama wewe ni mfuatilizi mzuri wa siasa za Kenya, mimi ni mtoto mdogo 26 years heading to 27, but I can tell you what happened 2010. Ninakumbuka kipindi ambapo kuna kesi ilikuwa ama kipindi ambapo mswada ulikuwa bungeni wa iwapo Uhuru Kenyatta, William Ruto, Joshua Arap Sang watapelekwa ICC au kesi zao ziweze kushughulikiwa hapa nchini. William Ruto was hard saying that wacha wapeleke kesi ya ICC, wapatane ICC. Lakini kesi ilipoweza kupelekwa pale, alijionea jinsi ambavyo mambo yanafanyika pale. Je, yaweze ikawa kwamba yeye ndiye ameweza kuchangia na kuweza kuomba mahakama kwamba wacha hizo kesi ziweze kushughulikiwa hapa nchini badala ya kupeleka ICC? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Na je, umeweza kuridhika na uamuzi wa mahakama kwamba kesi zetu ziweze kushughulikiwa hapa nchini? Na je, endapo kesi hizi zitashughulikiwa hapa nchini, tutapata haki? So mambo ya kupeleka serikali ya William Ruto upande wa ICC, mahakama imeweza kukataa. Sijui kama umeweza kuridhika na huo uamuzi, ningependa kuweza kuona mawazo yako.